Story ambayo imezungumziwa sana kwa wiki hii ni story ambayo inamhusu Alikiba, Niffer pamoja na mke wake, na watu wengi walikuwa wanasubiria reaction ya Alikiba kuzungumzia hiki kitu ambacho kimetokea. Hii ni baada ya Alikiba kuonekana na Niffer of course wakiwa karibu kwa muda mrefu sana, na mke wake alikuja kumind na kudai talaka yake ambayo Alikiba anaonekana kama kuzingua hivi na anachelewesha kuitoa, na mke wake amembana. Vitu vingi sana ambavyo aliviongea, of course aliweka hadharani pia kupitia mitandao ya kijamii, na comment zilikuwa nyingi sana baada ya hiko kitu kuwekwa hadharani. Na Niffer pia alikuja kushambuliwa na watu wengi sana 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 ambao wanamkubali huyo mke wake Alikiba. Sasa reaction ambayo ilikuwa inasubiriwa na watu wengi kwa Alikiba kuweza kuzungumzia hiki kitu, Alikiba yupo Kenya of course kwa ajili ya show yake ambayo anaifanya kule Kenya. Alivyotua pale Kenya, kuna waandishi habari ambao alifanya nao mahojiano and of course walimgusia na walimuuliza kuhusiana na issue ya mke wake kudai talaka, cause mke wake ni mtu wa Kenya kule kule, so ni kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa sana pia kule Kenya. Na hapa Alikiba alikuja kuzungumza kuhusiana na hilo swala na aliclear kila kitu na alisema kwamba anaheshimu kila kitu ambacho kinaendelea and of course swala la talaka ni swala ambalo analishughulikia sasa hivi. Nataka kumsikilize tu hapa Alikiba alivyoongea vitu vingi sana kupitia hayo mahojiano ambayo ameyafanya kule Kenya.
Papers. Meanza zile mambo za yeah, kwanza kabisa, drama unatakiwa, I don't know what to say, lakini kiukweli me I'm not entertain dramas kabisa. Sio kwa ubaya. Sometimes kuna sweet dramas, alafu kuna zile ambazo zinaboa. Unanielewa? But both of them I'm not entertaining them at all. Sio kwamba watu wa create dramas na nini scandals, lakini unatakiwa ku treat your stress, yani handle your stress katika hali ya kusema kwamba if you cannot solve it, then leave it. Leave it to God if you cannot solve it. But if you have a solution to solve it, then you have to relax and be cool because you'll solve it. There's a solution. Hivyo ndio na handle vitu vyangu. So even that paper, that's not a problem. Umeelewa? I can solve it.
Unaweza nielezea more nielewe?
No, I cannot. I cannot. One more question.
So hivyo ndivyo ambavyo alinyosha maelezo of course, na kuna vitu vingi sana ambavyo vinamwandama Alikiba sasa hivi. Nimeona siku ya jana kiliwaka pia, alikuwa mzazi mwenzake pia Alikiba alikuja kuongea vitu vingi sana baada ya kumuona Niffer ameposti video of course akiwa na mtoto wake, na alikuja kuzungumza vitu vingi sana. Hopefully hiyo story ushapewa na unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa hivyo vitu vimekuwa vinamwandama sana Alikiba sasa hivi. Naona kwamba Alikiba sio mtu ambaye anapenda sana kuweka vitu vyake kwenye mitandao ya kijamii au kujibu kitu ambacho kinakuwa kinaongelewa, lakini watu wanaendelea kujaji na kuuliza ni kwa nini Alikiba anachelewa na anachelewesha kumpa talaka mke wake, cause vitu vyote vishakuwa wazi kwamba hawapo kwenye mahusiano, na kitu ambacho kinamuumiza sana sasa hivi mke wake Alikiba ni kumuona Alikiba anaendelea kufanya mambo yake wakati yeye amebanwa. And of course pia inawezekana kuna sababu pia ambazo zinamfanya Alikiba asitoe hiyo talaka, au kuna process ambazo Alikiba anazipitia sasa hivi kutoa hiyo talaka. So hivyo vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi na vimekuwa gumzo sana na talk of the town. Lakini pia issue ya Niffer ni issue ambayo inazungumziwa sana. Nimeona Niffer sasa hivi amekuwa ajali na asikii sehemu yote ambayo anakuwa anamzungumzia Alikiba, na nimeona pia alivyokuwa uwanjani pale Chamazi alizungumza kwamba Alikiba ni mtu ambaye anampenda, ni mtu ambaye anamkubali kinoma noma. Na nimeanza kuona anamuita drug kwenye moja kati ya post ambayo aliposti Niffer, hopefully itakuwa ipo kwenye page yake, nataka tuicheki hapa. Of course aliweza kumshukuru Alikiba na alimuita drug. Hii post ambayo aliposti hapa aliandika, "It is the way this man tries to copy the work I talk for me."
Nipewe maua yangu, hizi kazi sio rahisi. Anyways, karibuni dukani. Of course, huko chini alikuja kumwandikia kwamba yeye ni drug wake. So au drug nimeona ni watu wengi sana ambao wanaitana hayo maneno ya drug. Nimeona Paula na Marioo wanaitana hayo maneno ya drug, so ni maneno fulani ambayo yana upendo ndani yake. So Niffer pia amekuwa anajiachia sana na Alikiba, na ndio kitu ambacho kinamkata mke wake Alikiba. That's why anaamua kuomba talaka hadharani, na Alikiba yupo kule Kenya na watu wengi sana wa Kenya wanasubiria kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea huko kwa Alikiba, na anaendelea kufanya show yake pia.
Dramas. Kabisa. Sio kwa ubaya. Sometimes kuna sweet dramas, alafu kuna zile ambazo zinaboa. Unanielewa? But both of them, I'm not entertaining them at all. Sio kwamba watu wa create dramas na nini scandals, lakini unatakiwa utreat your stress, yani handle your stress katika hali ya kusema kwamba if you cannot solve it, then leave it. Leave it to God if you cannot solve it. But if you have a solution, solve it. Then you have to relax and be cool because you'll solve it. There's a solution. Hivyo ndio na handle vitu vyangu. So even that paper, that's not a problem. Umeelewa? I can solve it.
Unaweza nielezea more nielewe?
No, I cannot. I cannot. One more question.
So hivyo ndivyo ambavyo alinyosha maelezo of course, na kuna vitu vingi sana ambavyo vinamwandama Alikiba sasa hivi. Nimeona siku ya jana kiliwaka pia, alikuwa mzazi mwenzake pia Alikiba alikuja kuongea vitu vingi sana baada ya kumuona Niffer ameposti video of course akiwa na mtoto wake, na alikuja kuzungumza vitu vingi sana. Hopefully hiyo story ushapewa na unajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa hivyo vitu vimekuwa vinamwandama sana Alikiba sasa hivi. Naomba kwamba Alikiba sio mtu ambaye anapenda sana kuweka vitu vyake kwenye mitandao ya kijamii au kujibu kitu ambacho kinakuwa kinaongelewa, lakini watu wanaendelea kujaji na kuuliza ni kwa nini Alikiba anachelewa na anachelewesha kumpa talaka mke wake, cause vitu vyote vishakuwa wazi. So what a comment kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati ya Alikiba na mke wake, na yeye amefunguka kutoa talaka na iko kwenye process na vitu hivyo hataki kuvizungumzia sana cause ni vitu ambavyo vipo kwenye process. Unaweza kuniandikia comment yako hapo kuhusiana na issue ya Alikiba na mke wake ambayo ameamua kuiweka clear na kuiongelea sasa hivi. Watu wengi sana walikuwa wanasubiria reaction ya Alikiba kuliongelea ili swala. Subscribe and make sure turn on alarm notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, hii is The Third TV. Bye bye.